Nyasadi.
Gladys Wanga, Governor of Homabay Harari, usiku na mchana mazee ni kumobilize our residents of Homabay because Linda Mwananchi inakuja hapo hivyo Homabay Sunday date 16. Yesterday at night, Gladys Wanga alikuwa pale hivyo Raila Odinga Stadium. Kazi tu ni kupe residents of Homabay pesa ati ndo wasi attend that rally ya Linda Mwananchi. But my great fans, pale hivi Homabay mambo tu ni kama pale hivi Ol Kalou. Nataka nikuonyeshe this video of Gladys Wanga akimobilize residents hadi saa 6 za usiku pale hivyo Homabay ndo wasiweze ati kuattend Linda Mwananchi. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Two term, two term, two term. Ane four term mar okil, four term mar okil, four term mar okil. Koro.
Great fans, hapo hivyo ni kupewa pesa wanapewa wakiingia ndani kwa stadium manze, na umeweza kusikia Gladys Wanga akiongea hapo hivyo. And ukiweza kuangalia these people, many of them are goons manze, wakisema ya kwamba hawataweza kuruhusu Linda Mwananchi ikuje hapo hivyo. And nataka nikuonyeshe pia sasa wakitoka juu pale hivyo kulikuwa kumejazana kabisa.
We mondo wang'i.
Now Gladys Wanga anasema ya kwamba ati Linda Mwananchi ndo wanakujanga na magoons, na nilisikia Gladys Wanga akimention ya kwamba ati Linda Mwananchi wasikuje na those goons, wanakujanga wakicarry arrows and bows na machete kama venye Kisumu kulienda. And my great fans, hii Gladys Wanga ameweza kusema after Babu Owino kwenda palivo kwa Radio Jambo na kusema ya kwamba MP of Homabay, MP Kaluma na akina Gladys Wanga governor wana mobilize goons for now, wamewapea hata machete na rungus ndo wasiweze kuattend. And my great fans, MP Kaluma anasema ya kwamba hapo hivyo Homabay ati ni place ya two term, haufai kushout jina one term, and kushout jina one term ama two term, mjue ya kwamba it's your democracy, it's your right. Hapa hivi hafai kutishia watu because wanashout one term ama two term. My great fans, nakwambia pale hivyo Sunday mambo itakuwa vurai. For now as we are speaking, Linda Mwananchi ishafika pale hivyo.
Lori ya Linda Mwananchi iko around, tukigoja sasa the D-Day Sunday date 16, na vile mambo itavyokuwa itakuwa mocheche. So my great fans, Gladys Wanga anajaribu juu chini ati that Linda Mwananchi isiweze kuhudhuriwa, na Babu Owino aliwaambia ya kwamba kuliko waweze kutuma magoons, afadhali wao pia waweze kuorganize a rally on the same same day, ikuwe ya kwamba kuna rally ya Linda Mwananchi na rally of ODM. Tuone ni watu wa Homa Bay wataenda side gani, wataenda kwa Linda Mwananchi ama kwa ODM. My great fans, pale hivyo Homa Bay, mjue ya kwamba wale hivyo ni Wajaluo. And my great fans, tusitake kubebwa ujinga na hawa viongozi ya kututumia vibaya. Wanalipa 500 Kenya shillings ama 1000 ndo uweze uende kwa ukaharibu mikutano. That's not good. Na mjue ya kwamba wale wanaenda kupiga wanapiga tu residents of Homa Bay, si watu wa kutoka mbali, wana fight wenyewe kwa wenyewe. Now that regime must end. Kama wewe ni goon, unafaa uweze kukula hiyo pesa, uchukue pesa na ukule pesa na uingie kwa Linda Mwananchi na ushout one time. Gladys Wanga hakuna place hajatembea pale hivi Homa Bay ndo nasikia. Ameingia hata pale hivyo mashinani. Place yoyote anasikia Linda Mwananchi itakuja. But ya kushangaza my great fans ni ya kwamba ati hata pale hivyo airstrip pale akina Linda Mwananchi watakuja kutua. Gladys Wanga kuko na meeting hapo hivyo, ati kutakuwa na karari hapo hivyo ndo akina Edwin Sifuna wasi have a meeting. Pia katika yani kwa ile ground akina Linda Mwananchi wataenda, nasikia ati huko kwa hiyo ground ati soko itakuja hiyo siku. So my great fans, Gladys Wanga anajaribu juu chini kublock akina Edwin Sifuna ati ndo wakikuja wapate ati kumejaa. My great fans, tunangoja this rally ya Linda Mwananchi kwa hamu na gamu. Tunajua ya kwamba residents of Homa Bay pia wanangoja Linda Mwananchi rally na wataweza kuwakaribisha kwa shangwe na vigeregere. Hiyo ilikuwa vile Gladys Wanga alikuwa anawamobilize ndo wasi attend Linda Mwananchi, but Gladys Wanga ataona kilichomtoa kanga manyoya. Mambo tu ni kama Ol Kalou, Kenyans for now wameweza kujajaruka. Thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again.